Makofi yako, mchapie Yesu makofi, ongeza makofi, ongeza makofi. Bado sijaona makofi yanayomstahili Yesu. Bado sijaona, bado sijaona makofi anayostahili kupokea Yesu. Bado sijaona, bado sijaona. Ongeza makofi, na hivyo vigelegele vyako vinahitajika. Wakina mama, hivyo vigelegele vyako Yesu anavihitaji. Hivyo vigelegele vyako Yesu anavihitaji. Ewe kijana, hiyo miruzi yako Yesu anaitaka. Hiyo miruzi yako inahitajika. Piga miruzi, piga hayo makofi na miruzi kwa Yesu. Hivyo vigelegele bado vinahitajika, bado sijaona, bado. Hivyo vigelegele bado vinahitajika kwa Yesu. Hivyo vigelegele bado Yesu anavihitaji, bado sijaona. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Basi unaweza ukaketi. Asante sana. Basi naambiwa kwaya watoto wako tayari. Basi.
Baba nipe nguvu, nipe nguvu tena, unifanye upendavyo Baba, nifinyange, nifinyange tena, unifanye upendavyo Baba, finyange, nifinyange, unifanye kama upendavyo, nitakase, nitakase, unifanye kama upendavyo.
Fanye kama wewe upendavyo. Mungu, ninakuja kwako. Fanye kama upendavyo. Bwana Mungu.
Bwana Mungu, ninakuja kwako, unifanye kama upendavyo.
Haleluya. Hebu mpigie Yesu makofi mengi mengi. Ongeza tena makofi ya kutukufu Bwana. Haleluya. Haleluya. Basi unaweza ukatoa sadaka yako hapo, alafu ukarudi sehemu yako kwa amani. Karibu mtumishi.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ushirikiano ni mdogo. Bwana Yesu asifiwe. Sema amen. Amina iliyoshiba, sema amen. Wakati huo ukichanganya na makofi makubwa kabisa, sema amen. Wewe ambaye unatamani kutoa sadaka kama hii ambayo wenzako wametoa siku ya leo, bado nafasi ipo siku ile ya kesho. Siku ya kesho ipo na bahasha zipo. Na wewe ambaye unatamani kutoa sadaka hiyo, bahasha utawaona hawa ndugu zetu ambao wako hapa, watakupatia hiyo bahasha. Utaandika mahitaji yako katika karatasi na utaambatanisha na sadaka yako. Na tunaposema sadaka, kuna watu wengine wananuna, kuna watu hawapendi. Kwa nini hawapendi? Kwa sababu hao wamejiunganisha na sadaka. Lakini sadaka dawa yake ni sadaka hivyo hivyo. Haleluya. Yaani kama wamekufunga kwa sadaka, unafunguliwa kwa sadaka. Bwana asifiwe. Simama kwa miguu yako. Funika macho yako. Baba, katika jina la Yesu Kristo, jina lipitalo majina yote, tunakutukuza Mungu wa mbingu na nchi kwa ajili ya jioni hii. Asante Bwana wa neema kwa ajili ya kibali ambacho umetupatia. Bwana, umetuchagua miongoni mwa watu wengi ambao hawajaweza ona siku hii. Katika jina la Yesu, tuko mbele zako wakati wa jua kupunga.
Tunatamani kula na kunywa mezani pako Bwana, na mwinua mtumishi wako atakayesimama kwa ajili ya neno. Naomba jaza mafuta yako yashuke kwake kama mafuta yashukavyo ndevuni mwa Haruni hata upindo wa vazi lake, katika jina la Yesu Kristo. Achilia neno lako katika kinywa chake katika jina la Yesu Kristo. Na wale wasikizaji ya Bwana, fungua masikio yao ya ndani wakapate kusikiza kile ambacho Mungu umekusudia katika jina la Yesu. Ninasimama katika zamu yangu kwa mamlaka ulionipatia. Ninafunga kila roho ambazo zinajihuzunisha kupinga elimu yako isiingie ndani ya mioyo ya watu wako na katika fahamu zao, katika jina la Yesu Kristo. Ninanyamazisha kimya na ninawatiisha wote chini ya mamlaka yako iliyo hodari katika jina la Yesu nimeomba, na kila mwenye pumzi na aseme amen.
Tafuta nafasi ya kukaa. Bwana Yesu asifiwe. Waenda mbinguni, haleluya. Piga makofi mengi kwa Kristo aliye hai. Mimi nimshukuru Mungu kwa sababu ya siku ya leo. Leo mimi niliseminisha na nikashangaa wananiambia nihubiri. Sema amina jamani. Mhubiri anafahamika. Hebu mhubiri simama, punga mkono hivi. Simama kabisa. Kijana aliyeshiba nguvu ya Kristo aliye hai, piga makofi kwa ajili yake. Mimi niliseminisha wakasema nihubiri. Sasa ukiona nihubiri, hata kama dakika mbili zinatosha, sema amen. Maana mimi sio mhubiri, mimi ni mwalimu mseminishaji kule ndani. Sema amina. Piga makofi na vigeregere. Haleluya. Yesu asifiwe. Hebu ngoja tuangalie chakula ambacho tunawalisha leo. Kama kitakuwa kitamu sawa, kama kitakuwa kina mawe hakuna shida. Hebu twende Matendo ya Mitume sura ya 10 mstari wake wa 38. Jina langu utamuuliza rafiki yako atakwambia. Sema amen. Yaani rafiki yako ananifahamu jina langu na atakwambia. Piga makofi kama una amani. Haleluya. Msomaji, twende sasa.
Matendo ya Mitume sura ya 10 wa 38.
Sura ya 10 mstari wa 38. Ninampenda sana Yesu Kristo aliye hai.
Neno la Mungu linasema,
Ninalipenda sana neno la Mungu.
neno la Mungu linasema,
Mungu anasema na watu wa mahali hapa.
neno la Mungu linasema,
Anasema na matajiri wanaokaa mahali hapa.
neno la Mungu linasema,
Anasema na masikini wanaokaa mahali hapa.
neno la Mungu linasema
Anasema na kina baba wanaokaa mahali hapa.
haswa,
Anasema na vijana wanaokaa mahali hapa.
ndiyo
Neno la Mungu linasema namna hii.
neno la Mungu linasema habari za Yesu wa Nazareti,
Linasemaje sasa? Twende. Tunaleta habari za Yesu.
habari za Yesu wa Nazareti,
Mguse mwenzako mwambie ni habari za Yesu.
habari za Yesu,
Piga makofi na vigeregere. Anasema habari za Yesu.
habari za Yesu,
Nataka nikutangazie mpendwa, inawezekana una habari fulani, inawezekana una habari za Tanzania, inawezekana una habari za hapa kwenye hili bwawa, inawezekana una habari za bondeni ya siku ya leo. Zile habari zote zitafutika, inabaki habari moja ya Yesu Kristo. Piga makofi na vigeregere. Biblia inasema kwamba habari za Yesu, habari za Yesu.
habari za Yesu wa Nazareti,
Ninampenda sana Yesu ambaye hana ubaguzi, anaingia kwa watu aina zote, kwa matajiri anakwenda, kwa masikini anakwenda.
habari za Yesu, ndiyo kabisa, ndiyo, ndiyo,
Hebu mpe Yesu makofi kama anapenda habari za Yesu Mnazareti.
habari za Yesu wa Nazareti,
Ninajua wewe una habari, sema amina. Yaani wewe unayeniangalia una habari, punga mkono. Si una habari za hawala yako? Piga makofi na vigeregere. Anasema habari za Yesu, habari za Yesu wa Nazareti.
habari za Yesu wa Nazareti, habari za Yesu wa Nazareti,
Ninampenda sana Mnazareti, ninampenda sana Mnazareti.
Yesu wa Nazareti, Yesu wa Nazareti, jinsi Mungu, jinsi Mungu,
Twende msomaji wangu sasa, jinsi ambavyo Mungu aliyekupatia akili njema, aliyekuumba na toleo lako hilo, akasema uitwe jina fulani, akakupatia na afya njema.
Mungu, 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 Mungu,
Huyu ni Mungu tunahubiri habari zake.
Mungu,
Akisema leo uwe hai sawa, akisema ufe sawa, ndio tunaleta habari zake.
ndiyo Mungu, ndiyo jinsi Mungu,
Anasema jinsi ambavyo Mungu anasema nampenda sana Mungu.
jinsi Mungu.
Hebu piga makofi kwa ajili ya Mungu.
Kwa sio Mungu ungekuwepo wewe?
Hapana.
Wangapi anasema hapana? Punga mkono. Haleluya. Naisikia fahari kuhubiri habari za Mungu aliye hai. Sema amina.
Tofauti na miungu, kuna Mungu na nani jamani? Kuna Mungu na miungu. Kila ulichovaa sio Mungu, ile ni miungu.
Haleluya.
Yaani ile hirizi uliyovaa sio Mungu, ni kamungu.
Umenielewa? Punga mkono basi.
Twende msomaji wangu, jinsi ambavyo Mungu, ninampenda sana Mungu aliye hai, yeye ambaye aliteremka kwenye mlima Sinai, mlima mzima ukatikisika.
Jinsi ambavyo Mungu, jinsi ambavyo Mungu, Mungu huyo ni Mungu,
Tunaleta habari ya injili ambayo itatikisa mahali hapa.
ndio kabisa,
Makahaba wataacha ukahaba, wachawi wataacha uchawi, wambea wataacha umbea.
ndio, amen, ndio
Piga makofi na vigelegele. Anasema jinsi ambavyo Mungu, jinsi ambavyo Mungu alimpaka mafuta.
jinsi ambavyo Mungu alivyomtia mafuta, jinsi alivyomtia mafuta.
Angalia mwenzako, ambie Mungu ana mafuta.
Mungu ana mafuta.
Acha yale mafuta unayepakaaga yale. Punga mkono. Bwana Mungu ni haleluya. Bwana Mungu ni haleluya. Mwingine akipaka vifuta tunamwambia dada okoka, sema anajihisi kama mafuta aliyopaka, anafikiri anafika mbinguni.
Yako mafuta ya kimbingu yakiingia katikati yako yanakubadilisha, yanabadilisha historia yako. Ulikuwa mchawi, unaacha uchawi, unakuja kwa mfalme wa falme. Ulikuwa na kadume ka mtu, unakakabidhi kanaenda, unabaki na mwanaume anaitwa Yesu. Piga makofi na vigelegele.
Haleluya.
Piga makofi.
Mnagombania mwanaume mwenyewe afya mgogoro. Punga mkono.
Wa Tanzania, haleluya.
Midada inagombania mzoga.
Haleluya. Walokole, piga makofi na vigelegele. Tunataja habari za mfalme wa falme aliyebadilisha wakina Sauli, walikuwa wanatisha. Mungu akasema inatosha, akawa mtumishi wa Bwana. Piga makofi kama unanielewa.
Wewe kaka mwenyewe unaokoka, unashindwa kuokoka. Mwanamke mwenyewe sio kusemesha mpaka uunganishiwe. Amina dada. Bwana Mungu ni haleluya. Yaani wengine wataingia jehanamu kwa dhambi za kuunganishiwa. Kaniunganishia araba. Kalila lineno.
Yani kaniunganishia
Punga mkono ya.
Nimesemaje?
Kusemesha mwanamke inakushinda. Si uje kwa Yesu. Wangapi mna amani jamani? Mpaka hapo mna amani jamani? Piga basi makofi kama una amani.
Jinsi ambavyo Mungu,
Twende msomaji.
Alivyomtia mafuta, alivyomtia mafuta kwa Roho Mtakatifu, kwa Roho Mtakatifu,
alimtia mafuta, alimtia mafuta kwa Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu ninampenda, anajua maisha yako yalivyo, haambiwi, anajua.
Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu,
Dini yako haijui, Roho Mtakatifu anajua.
Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu,
Mume wako hajui, Roho Mtakatifu anajua. Ni Roho Mtakatifu nampenda, akiingia kwako mabadiliko yanatokea.
Roho Mtakatifu, Ndio.
Anasema Roho Mtakatifu.
Roho Mtakatifu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Kwa Roho Mtakatifu twende msomaji.
Na kwa nguvu.
Anasema na kwa nguvu.
Kwa Roho Mtakatifu na kwa nguvu.
Anasema na kwa nguvu.
Na kwa nguvu.
Nampenda sana Mungu mwenye nguvu.
Naye
nguvu yake inabadilisha.
Nguvu,
nguvu inatengeneza.
Nguvu.
Sikiliza nikwambie mama, kwa sababu huna nguvu ya Mungu. Yaani kinachosababisha mpaka unakunywa haya mataputapu haya ni nguvu ya Mungu huna.
Amen.
Na haya mapombe ya kienyeji haya kazi unayo.
Amen.
Soka ikombe limonga mkirechera mnana. Mwana mtamu wa mafua yalibaho. Ile wa mwampere ikombe yata nota navi mafua gatererera mumo.
Amen.
Wanjiwe na madevu matari sone ubita kaza bika gose mumo.
Piga makofi na vigelegele.
Wa mwisho yo papula mafua gawose.
Piga makofi na vigelegele. Niseme nisiseme,
Asifiwe.
Amina.
Waenda mbinguni, haleluya.
Amen.
Kijana unashindwa kuokoka, si uokoke, hela yenyewe huna.
Na Mungu ana.
Jenda mifuko itumbile chikuta wina hela, kumbe wina alizeti wewe imemena. Piga makofi na vigeregere kwa Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Yaani wengine afadhali muokoke tu. Tuna watu waliookoka wa mfano. Sema amina jamani. Ameokoka, hela anazo, gari anayo kama ile pale. Wana hela zao na wana na Yesu. Wengi mwakuingira jehanamu bila soko. Hakuna nguguni zikutoe. Mutupa zikutoe, mani zikutoe ogwegwe.
Kunguni zikupige, chawa zikugonge na jehanamu unaenda.
Kanyi jehanamu kachichuje cha moto. Makani ganji ukwagana munie tembase mpaka 10 haki ya Mungu. Punga mkono waenda mbinguni.
Anasema habari za Yesu Mnazareti, niseme nisiseme? Yesu anakupenda kuliko dunia. Piga makofi na vigelegele. Hata kama watakwambia watu wa Ikombo yote ya kwamba wanakupenda, waambie nyinyi ni waongo. Yuko mmoja anayenipenda anaitwa Yesu Kristo. Alikwenda pale Kalvari, halafu akapigiliwa misumari kwa ajili ya maisha yangu. Piga makofi kama napenda habari za Yesu Mnazareti.
Habari za Yesu wa Nazareti.
Mimi nampenda sana Mnazareti.
Yesu Mnazareti.
Yesu asifiwe.
Amina.
Dada, mpaka unajipitisha kwa mume yule, hujui matatizo yake. Manyile ungaona muni alileche irume zake kote inyani jenda heka, yani manyile shida. Punga mkono. Akola taona mlume wa munu tayari kwa badilisha muondoko, mara kujenda naye, mara kujenda naye. Mpaka kutemdala kutaka tasajika yuno.
Haleluya! Usione kimeng'aa kinaundwa, piga makofi. Habari za Mnazareti, piga makofi na vigelegele kwa Kristo.
Wangapi mna amani kama mimi? Mimi nampenda sana Mnazareti. Wangapi wanampenda kama mimi? Yesu asifiwe. Yesu, watu wanaomwendea wana akili timamu. Sema amina jamani. Acha wewe unaitwa buzi unakubali. Baba mzima unaitwa buzi afu unaenda. Hivi ni buzi ni buzi?
Ibuzi.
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 Punga mkono jamani. Yaani mahala ibuzi du. Piga makofi na.
Ibuzi.
Yaani wanawake wanafuata mtu mwenye mahala ibuzi du.
Ibuzi.
Yaani ibuzi yona sina hapa nete. Piga makofi na vigelegele. Wangapi wanampenda Mnazareti jamani? Wana mngoni, haleluya. Kama una mume wa mwenzako, si uanze kumfikiria. Paka kuleka vyanage kote yatima ya kukutiatia agwe. Amba gwegwe ngakupera mzigo ya kukuleka araba. Leche kutawina sura araba. Ya kusaka ya kuvizize maisha gako. Usina sura yose kote agwe no kunanga. Piga makofi na vigelegele kwa Kristo. Yaza ya kuviza ngani yako ya manyika. Wakulia malongo. Punga mkono.
Haleluya! Lakini niseme nisiseme, tunataja habari za Mnazareti ambaye hajabadilika. Ni yeye yule jana, leo na hata milele. Walokole, piga makofi na vigelegele. Anasema habari za Mnazareti, jinsi ambavyo Mungu alimtia mafuta.
Habari za Yesu wa Nazareti. Na kwa nguvu.
Anasema na kwa nguvu.
Na kwa nguvu.
Sikiliza nikwambie, Yesu ana nguvu.
Na kwa nguvu.
Hata kama wamekwambia mahali ulipojenga kuna njia ya wachawi, unamwambia ni hapa hapa. Wanapopitaga wachawi na Yesu anapitia hapa hapa. Piga makofi na vigeregere. Hata kama wamekwambia kwenye mgahawa umejenga wachawi wanakaaga, waambie Mnazareti kama hali hapa, wachawi watashatamkia wenyewe. Piga makofi kama napenda.
Habari za Yesu mna
Nazareti.
wangapi mna amani jamani? Baba mzima unaitwa buzi mpaka unakuwa na akili ya mbuzi kabisa. Kusema na mlango wa kwako. Ndala wako wewe msisiri. Wapitali njikote igorofa. Punga mkono. Punga mkono jamani. Wajenda yani mwanangu leche. Naidiwa lyangu ya.
Yani ene idiwa. Mananyo na mateka fudi sumkumanya idiwa mlimo ayo chichi.
Pondecheza fudi.
Ponda mpaka na utumbo tobo tobo. Araba kwa kupondecheza mpaka upie. Piga makofi na vigelegele.
Kagomole kaputula zako uye kaya araba. Bwana Yesu asifiwe. Anasema jinsi ambavyo Mungu alimtia mafuta.
Futa
Lakini niseme nisiseme, nao wanawake wengine wanasababisha. Kwa mwaka anacheka mara ngapi? Yaani nafikiri baba kakaa na askari gereza. Nanyi wadala sanyi mwe kifunda. Kuchagua ungasimba kwa mkomesha mzee wako. Katali hai kombo mama yo ya Simba gasoko mwe mwizini nyumba ilinga. Inji yali yaho, inji aha na inji akuli. Aho sembabu. Kwa hiyo yeye sina jeuri ambaye ya Simbe kukuyo lazima yopeta. Ruba nyumba lanje sona lanje di nyumba sona nyingi. Wanji wabotile mboto wenecho mswani. Kuliko gwe na mabutu mabutu.
mapembe ya mbuzi.
Tiwe na kusimbira mlume kocha yako na kunanga nono. Anyi tabia yako yazidi sana.
Haleluya!
Manyira ono kusimbira mlungu wekiranga kusimbira mlume lanje amba gwe mchenirole.
Sura enecho tafadhali nipigie.
Wanje ngalekwa yo biashara inoza ule jamaa. Yaani mngalekwa mpishana itukali ya mshahara. Na agwe nani agwe na amba mitanga na inji nani akupera lift kocha yako. Tananje duswanu. Piga makofi na vigelegele.
Sura ya nipige tafu.
Wawi na kazi ya kucha irume riendi chone bita kocha likuya, one kuya kocha libita.
Kotali kuya, wanashaire, kotali mile, mama mama.
Usuma umba ikatuni kocha lilio hapo. Wangapi mna amani jamani? Mimi nataka nimwachie mhubiri mwenyewe, sema amina.
Piga makofi na vigelegele. Anasema habari za Yesu Mnazareti, jinsi ambavyo Mungu alimtia mafuta. Tena anasema kwa nguvu, ninampenda Bwana mwenye nguvu. Tumemleta katikati ya eneo hili. Nataka niwatangazie wachawi wote, yuko Yesu mwenye nguvu. Sasa imefika ya kuacha mafisi, mkaacha mlima huu. Vijana wakianzisha maduka mnawanga, tunayakabidhi maduka kwenye damu ya Yesu. Piga makofi na vigelegele kwa Kristo.
Mhubiri vidala vichindi aha. Vikuchinda mpaka mwakwezawa. Punga mkono wenda mbinguni. Manyire yani munu mchindi nengwa mlanga hadi kuanzia kumutwe mpaka migulu. Munu nganyemba. Kisosha chaka na mabisi lwako. Nanje uswanu. Ngataye sana ago. Chibona kufuga ng'ombe kama mere agwe notite nyopa na hiyo tananje salawa sawa sawa. Kataye sana agwe.
Haleluya. Walio na Yesu wanalinga kwa sababu ndani yao yuko Bwana wa mabwana, yuko mfalme wa wafalme, hajawahi kushindwa na haji kushindwa. Piga makofi na vigelegele kwa Kristo.
Msomaji malizia, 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 muda umeenda.
Anasema
Naye akazunguka
naye alikuwa anazunguka mpaka kwenye kilabu, mpaka kwenye gesti.
huko huko.
Kuna wanaume wataalamu wa kuwapeleka watu kwenye gesi. Punga mkono. Mdala wa kwamba siku suna mtegula hai.
Guess it.
Ila mhumba mbundwe kumtegula hai.
Guess it.
Angalaba mahala gako. Punga mkono. Nani dala kutachike hundiche.
Yani chikubita mjini.
Mbita kihundika lwa hana manani hao dabalo mihundiche ha. Punga mkono ina.
Waenda mbinguni, haleluya. Walokole wamejificha ndani ya Yesu Kristo. Wachawi wakisema waloge, wanakutana na Yesu Kristo. Piga makofi na vigelegele. Hata kama waseme kwamba tunataka kukuhamisha, waambie Yesu amesema nakaa hapa. Haleluya. Anasema na kwa nguvu.
Naye
Naye alikuwa akipita akizunguka, alikuwa anazunguka huko na huko, amefika na Ikombo, anasema sema huko na huko,
akazunguka huko na huko, huko na huko, huko na huko,
Mwenzako njema. Wangapi wanapenda kazi njema? Wanje amitumisho milimo ya hatari. Wanje zikali ya kukuyo kubita nayo. Zikali ya mwanago mfupi. Nani? Bila maili mishangazi nayo. Chai. Piga makofi na vigelegele. Pagana mzerere na mdalangwa. Mdala yekoba kote kudingula magunia. Amba kidai kwa kidai ule.
Piga makofi na vigelegele. Piga makofi na vigelegele.
Sikiliza. Haleluya. Mimi nampenda Yesu maana Biblia inasema kumcha Bwana ni chanzo cha nini?
Cha maarifa.
Hebu sema maarifa.
Maarifa.
Ukiwa huna maarifa unafanya vitu ambavyo havina maarifa. Kwa sababu huna nini? Hasa mbibi kama huyu nampeleka wapi? Hata mkikamatwa naye wanafanya kuuliza, ni kijana ana cheti cha Mirembe au mbibi ndio ana cheti cha Mirembe?
Hapo sasa.
Manenanye madala mama wa ule anya wadala anye. Punga mkono. Yaani mwana yule na mwana go mwisho zikali ali mwenye afu mdala agwe.
Imongo.
Kasiwe perumiana mabaga hapo.
Piga makofi na vigelegele. Alikuwa anapita huko na huko akitenda kazi njema.
Huko na huko akitenda kazi njema.
Niseme nisiseme?
Sema.
Iko kazi njema. Waliopanda magonjwa kwako leo yanachomoka, uzima unaingia ndani yako. Waliosema kwamba hutapata pesa, leo tunachomoa maneno yao, tunapanda kazi njema. Piga makofi na vigelegele. Akitenda kazi njema.
Haleluya. Akitenda kazi Vingine vimekaa kuloga watu.
njema.
Kita na mpaka duka ofunga. Hapa tumeleta kazi njema, kitaeleweka. Sema amina.
Mwambie mwenzako kitaeleweka. Piga makofi na vigelegele. Akitenda kazi njema.
Yesu asifiwe.
Amen.
Unafikiri baba kuwa na mahawala ndio kazi njema? Wanakuita buzi, wanakuita zezeta,
Kwasukwasu,
wanaita kikoba, wakina ATM, CRDB, yani shughuli paka kwasukwasu
ATM, Kibenteni, boda boda la mtaa,
nako mdala sono kisifia weka kuchema shuka la hospitali, shuka la hospitali alikatai mgonjwa.
shuka la hospitali,
Amen. Mwenye vidonda linafunika, meno gadodile,
nafunika, meno yaliyooza, tumbo la kuharisha.
miguu ipindile, yani
Niseme nisiseme? Yesu ana kazi njema. Niseme nisiseme? Kazi zake zinajitambulisha. Alikutana na Sauli ambaye alikuwa anatisha. Yesu akasema nafanya kazi njema, akaacha kutisha, akaunga kwenye msafara wa Yesu Kristo. Piga makofi na vigelegele. Akitenda kazi njema.
Fanya kazi njema kuanzia leo. Kabidhi mume wa watu mchana peupe. Mlonjere baba na katala zako. Chaichi guziza gongo. Waguziza gongo siwe sita kaga. Punga mkono jamani.
Manya zako nane manya zangu. Haleluya. Wagogo wakutawagaona nduma siwahungulanaga. Piga makofi na vigelegele.
Liwechere liuye kwao. Punga mkono. Wanja kuta mnungu ayena mahubiri mabi. Eya manya mnungu akono chalawirira mpaka yanzenjera suropo. Alusuropo naye nyumba. Piga makofi na vigelegele. Ya madala ganje ati suropo naye nyumba. Eti alilo likunanga.
Nyumba inacho kiniuzi na hama.
Yakutana akitenda kazi Wangapi wanatamani kazi njema?
njema.
Unafahamu dada, niseme nisiseme? Yesu akiingia kwako akitenda kazi njema, ukipita unasema mtumishi wa Mungu kafanya nini?
Kapita.
Mpaka wanasema hii nani kombo, kungekuwa kuna dada kama sita kama huyu, hii kombo ingekuwa imepona. Lakini ukipita wanasema
Kole
imwewe lyakola warume. Chela njiliro warume likusuma pukula lino.
Haleluya. Yaani wewe ni kipanga, niseme nisiseme? Injili imekuja kwa ajili ya kipanga. Ninampenda Yesu Kristo, maana anawapenda walio wabaya, awatengeneze wewe watu wema. Piga makofi kama napenda. Sikiliza nikwambie,
na tabia yako hivyo hivyo Yesu anakupenda.
Amen.
Hivyo hivyo.
Hivyo hivyo.
Waje walume wanje kupepa munde mpaka ya kununga, mpaka Ngoli ngoli ya kununga mbaya kabisa. Mwapa yengenula naye mchana chikufwa.
Piga makofi na vigelegele.
You are right. Oh.
Punga mkono aenda waleka kulia madigo agose wa kulia madigo agodoga kununga. Kwene uli marehemu uli munu wako.
Nakula tumbaku.
Nani mwamuli mabugu na hiyo. Punga mkono.
Nakula tumbaku we marehemu.
Chana chichaile kulanga sono kufipa matumbako. Paka kutamane baba mahala gose yena ni anyi. Anga baba mbugu anyi. Punga mkono. Wina umemena matumbako. Punga mkono. Madala ganje kwa kana litumbire amuna kwa kesa likulia bigiji kumbe lina itumbako. Madala ganje punga mkono ina Mungu. Lakini niseme nisiseme? Biblia inasema atendaye dhambi ni mtumwa wa nini?
Wa dhambi.
Atendaye dhambi ni mtumwa wa nini? Wa dhambi.
Wa dhambi.
Sema amina jamani. Dhambi amekuwa bosi wako, anakukimbiza. Aachi kulonga wanje kote waliye madinda makutu. Swa kuulika yaye. Haleluya. Mwana aliye madinda makutu amba ulonje zikwinjilira kuno zikulalizia kuno. Utaso walongaga. Punga mkono. Natamani Yesu atende kazi. Wangapi wananielewa? Ungachikabidhi mbisi yako sicho kutangaza. Chukuli ulaga chua nyamala. Haleluya. Langa chono chotambulisha kwamba mdala ayo kambochela nani jamani? Yesu. Ndivyo basi yule tena. Ungachikabidhi nunguli yako sicho kutangaza. Chanza nyanya vio kuliko nunguli yako awe gaza gwete. Yai kumemena wana. Kwani mdala jena nunguli yai kumemena wana. Bwana sumshangilia. Mwamogopa.
Haleluya.
Yalibaha nunguli kumemena wana. Naje sana yaya. Memene gwegwe. Punga mkono. Na saidaza kumemena na kutagira joho. Mwanadamu aliyezaliwa na mwanamke siku zake sio nyingi.
Aliyeumbwa mwanamke siku zake nazo zimejaa tabu na shida,
Kwanza kwanza fuchiza kutamfuchiza sana.
udongo kwa udongo,
Chombo chachirie madinda makutu achi. Chachilonjera vilo sonoleche mbisi chikang'ang'anira.
majivu kwa majivu.
Punga mkono jamani. Yesu asifiwe. Mama wa maana kama wewe, angalia ulivyokunywa pombe sasa. Hakuna pamoja na wajukuu wewe, niangalie. Una wajukuu? Ali wakulubwaika yeye wene yeye ene tatizocha.
Enengomole kenengomole nikalaga matunda
Ukunuta chibao. Bwana Yesu asifiwe. Lakini Yesu ni ana kazi hii. Sema amina. Anatenda kazi njema. Anatenda kazi nini jamani?
njema
Wangapi wanatamani Yesu afanye kazi njema kwao? Piga makofi na vigeregere. Unafahamu unafanya zile kazi kwa sababu hujamuona Yesu kazi zake. Mimi tangu nimeanza kuhubiri kuanzia 95 mpaka leo. Namwangalia mtu kuanzia kichwani mpaka miguuni, nasema huyu alikuwa hana haja ya kutenda dhambi, angehubiri injili. Kama wewe unavyoniangalia, angalia sura yako ilivyo nzuri. Ilikuwa ya kuhubiri, sio umbea. Maana maneno ganje ama mbea sio hali ya kawaida. Na nyumba ya mbea ina shida. Kabla hajafagia kaanza kumwaga nini jamani?
umbea.
Sasa nenda sebuleni kwake sasa.
Oho, acha
Sasa chumbani huko matandiko mengine mpaka yanapiga zikizaga hivi kama mwenge. Piga makofi na vigelegele. Na mzee wako yapea gona misi.
Akitenda kazi njema.
njema.
Haleluya.
Amen.
Malizia msomaji nikakae, nimechoka.
Akitenda kazi njema, akitenda kazi njema
Akitenda kazi njema. Na mpenda Yesu anatenda kazi njema.
na kuwaponya wote
Anasema na kuponya wote.
wote, na kuponya wote, ponya wote
Hebu sema kuponya wote. Hivyo wanaoponywa ni wazima wagonjwa? Wanaoponywa wagonjwa wazima? Wanaoponywa wagonjwa wazima? Wagonjwa. Haleluya.
Na kuponywa wote.
waliolewa na Ibilisi.
Kuna wengine akili ndio mgonjwa, wengine afya mgonjwa, wengine moyo mgonjwa.
Oho. Oh, oh.
Yaani ni service za kutosha.
Yaani ukipewa nafasi ya kufungua mioyo ya watu ni kama ni pikipiki. Yaani ukifungua na maoili mengine, kubali kuchafuka.
Valvu siri, pistoni ringi,
Funga mkono. Ningamunusone kuroya kujenda namna kuta mwanangu maisha gani? Wina maisha ukatae na hiyo.
kumbe lidumuche poshirodi.
Funga mkono jamani. Bwana Mungu ni haleluya.
Wene maisha wako kwa Yesu, piga makofi na vigelegele, maana wameponywa. Niseme nisiseme?
Amen.
Sijui kama ulikuwaga umezaliwa, kuna kanyimbo fulani kanaimbwa, nionapo amani kama shwari, twende amani ona hapo
Ama kama shwari ona hapo shida
kwa mambo yote umeni ni salama,
umenijulisha, ni salama rohoni mwangu, salama
oh, salama ama roho ni salama.
rohoni, ni salama rohoni mwangu,
Hebu piga makofi kama umenielewa.
Tumemleta Yesu atakaye kufanya kuwa salama rohoni, atakufanya kuwa salama.
mwangu,
Bangi haikufanyi kuwa salama. Ulevi haukufanya kuwa salama. Degree haikufanyi kuwa salama. Pesa haikufanya kuwa salama. Ng'ombe haifanyi kuwa salama. Yesu anakufanya kuwa salama jioni ya leo. Piga makofi na vigelegele kwa Kristo.
Haleluya. Simameni. Nimechoka kuhubiri, mnafikiri si nimechoka sasa? Bwana Yesu asifiwe. Piga makofi kama una amani pale. Leo unatakiwa kuwa salama wapi jamani?
rohoni.
Rohoni. Wengine wagogo unakuta nani kukabidhi nhumbula yangu? Ukabidhi nhumbula kama mlume kwa jendera chichi.
Nimekukabidhi moyo wangu.
Bwana Yesu asifiwe.
Tajere kabidhi nhumbula yako ulanje kwa uya kaya. Mana mkwala amba makani kwa swala amba gawa yeye. Punga mkono jamani.
Waenda mbinguni, haleluya. Mpe Yesu maisha. Haleluya. Utakuwa kijana salama, utakuwa mzee salama, utakuwa binti salama.
Haleluya. Mimi ningegundua kwa Yesu hakuko salama, nisingeingia. Kuanzia 95 mpaka leo nahubiri Injili. Mjini nimefika, vijijini nimekanyaga. Mpaka Ikombo huko. Sema amina jamani. Haya, sogeni karibu nyi hapa. Sogeni hivi, acheni viti hivi, sogeni hivi. Mpaka kule kanisani abaki anayechati na hawala yake. Sogeni mbele. Piga makofi na vigelegele. Mabosi pale akina baba, tusogee moja kwa moja hivi. Abaki anayemngojea mke wa mtu. Hapo naomba tusogee hivi akina baba. Sogee hivi. Pale akina dada hapo. Sogea karibu. Yasigale mwana alindie mlume wa miagwe. Piga makofi na vigelegele kwa Kristo. Yesu anatufanya kuwa salama. Mmenielewa? Yesu anakufanya kuwa salama, sio fisi, sio hawala. Kwanza saa zingine ukipata hawala mwenye hela mpaka anakusimanga. Angalia kipindi tumeanza ulikuwa umekonda, sasa hivi unakula hela yangu. Ole wako siku ya kunikataa na kupiga risasi mimi. Ukishakuwa na hawala ni kama mbuzi ameingiza kichwa kwenye likibuyu. Kuna ujanja hapo. Ndio wagogo wanji sana chikulonga mbasi ya kuelewa. Sasa mbona chikafundwa na mama nungu na chichi jamani.
Bato.
Unga mkono jamani. Unga mkono. Yaani wagogo ngataza kaji wadala liko tandane hana. Ukutanyazo na kulonga mwenesi ya kimani. So chikafundwa na mama. Bwana Yesu asifiwe. Mama yeye alibao mpaka tualipo. Yakafa si yakafa. Mbona ngalilechera inzengo ali. Motuga mazambi gabwete. Inzengo aliyekoba wawi na kati ya kung'ang'ania nzengo. Unamnyang'anya wewe mzee watu unampeleka wapi? Mwenye kuta baba sikofwira gati yangu. Kulomba dedede kafwire kwako. Anekani ya kulira irume siri yangu ataye. Bwana Yesu asifiwe. Kalile kuko baba uloma wako kwa mdala wako. Punga mkono. Amba mng'oma lile mkama ipu naye kwako mala. Punga mkono jamani. Ipu kwanza likununga. Alu kama miago naye awombile na vile sachigwa uombe na gwego. Soko msina mwana kusaka elanje mafira kamiago. Bwana Yesu asifiwe. Piga makofi na vigelegele kwa Kristo. Lazima kwenye dhambi sio rahisi utoke. Hata si wenyewe tuulize kuokoka ilikuwa gharama. Gharama. Nafahamu kijana kuokoka ni gharama eh? Haleluya. Ahadi kemkem. Kwamba nita navi yagwe na nene, nene na gwegwe, ngati yagwe na gweleches. Na mtuga Yesu.
Haleluya. Kata ulikuwa ulijinga sana. Ngota yeye niunje chama cha ujinga. Ka
Bwana Yesu asifiwe.
Aligwe mdala kabisa. Wenda kata kubulumia. Kwa mkono. Badala wanje hawa tulie honomisia. Ngamngetanganira nechiro kokeza chidefender ya. Shikamo kuta kwa ngolojera ubaga. Pakani kolojera ubaga nupere shikamo.
Bwana Yesu asifiwe. Waenda mbinguni, haleluya. Yesu anatamani afanye kazi njema. Waliopanda magonjwa kwao siku ya leo tunayarudisha kwao. Piga makofi na vigeregere. Waliokuloga wakasema mwaka wa leo utakufa, waambie sitakufa bali nitaishi, niyasimulie matendo ya Bwana. Walokole, piga makofi na vigeregere. Haleluya. Yesu asifiwe.
Nampenda Yesu sana. Sema amina. Haleluya. Dada okoka. Utapata mme wako. Wiperumie na mabaga kwa vala maishera. Kwa kupera mzigo wa yako. Kona wabwiga malongo. Unga mkono. Vinji hapi usise mida. Wakati kuchemwa mama marehemu. Chiulage vyana vinji sana. Na bahati mbaya wachidala yangausa mzigo kanya kuchemwa muhinzi.
Hapana.
Maana dalili zose za kunguluka Vinji angasola marejee na viwanji wajarigwe vinyama vitali.
kabisa.
Yani sone ya kuusa mzigo kamonga liwa sereta monga kwa monga. Ambe kusola marejereje kagomire.
Piga makofi na vigelegele.
Mdala wa mahala mono azino nyama zikulegea wanji wonga. Sawa sio sawa jamani?
Kwagala sazinje wonyile mlegee mkulonjele mpaka ukanjile ha. Sazinje mwana ya konga mnoza gumira kumgongo. Mwana ya konga kuko senjendelee na safari. Piga makofi na vigelegele.
Sasa unatoa mimba huna hata mtoto we dada, mama wa marehemu wewe. Unajuta hata kuzaliwa kwako. Nina yako ya kujuta kabisa. Mzigo wako mali ya usa. Za kunanga bwete yani kuleta hasara sana hapa. Mwenyewe dada kuleta hasara nanje swa. Ni muulagaji hapa. Yaani usachukua mleche tolwa.
Yes.
Wewe kuyuba na mang'ang'a.
Kula chuma hiyo.
Haleluya.
Mna amani jamani? Wangapi mna amani jamani? Ndio maana nikasema ile mhubiri angeendelea. Mimi mawe yangu nayafahamu. Mnanuna, sema amina jamani. Nazifahamu sindano zangu. Mimi nikikupiga hukwepi. Na nikikupiga najua utaninunia. Lakini afadhali tununiane ila upone. Si ndivyo jamani? Kuliko nikuandikie vidonge utameza muda mrefu. Wewe ni kukupiga sindano na kukabidhi na bomba. Sema amina jamani. Piga basi makofi kama mna amani jamani. Na kuponya wote walioonewa na ibilisi. Uwe Muiraki uponywe. Sema amina jamani. Sio umekamata usemelo kibeto Yesu na ila
acha mambo yako hayo. Haleluya. Anasema na kuponya wote.
Leo wanapona wote. Sema amina jamani. Kama ni malaya leo malaya na wewe bye. Bye. Tena namba yake futi. Akipiga ambie nimempata asiyebadilika.
Anaitwa Yesu. Haleluya.
Akipiga tumwambie baba, leo ndio mwanzo na Naomba kanamba kangu kafute.
mwisho.
Niliyempata ni mwanaume original. Asio alizimia, alikufa halafu akafufuka, kaenda kuandaa makao kwa ajili yangu.
Mwanangu nimekuzimia.
Soka nerume lenecho likata yali likakukonga yobwegwe. Kumbe mtaa wose hano lina nao. Siku ya kigundua wawi na mapresha kukuna kota kusaka kuvua. Bwana Mungu haleluya.
Wenda mbinguni haleluya.
Lakini Wakisikia huyu mdada ameokoka, kuna tatizo?
Hamna tatizo.
Wakisikia huyu mkaka amefanya nini?
Ameokoka kabisa.
Ukiokoka umeponya hata hela zako Mimi napitaga mahali fulani, nikipita namna hii, wakiangalia sema hivi nani asema? Ah, huyo haelewekagi huyo.
Mlokole huyo.
Nasema kama sieleweki, mbona mimi naelewa? Sema amina jamani. Afadhali nisieleweke Tanzania, ila mbinguni nieleweke. Sema amina jamani. Kupitia kazi ambayo sieleweki, niko hapa Ikongo. Sema amina. Nikimaliza hapo wanataka Gairo. Sema amina. Kupitia kazi ambayo sieleweki imenivusha Zanzibar, nimeenda. Sema amina. Wewe kwa umalaya yako ulifika Zanzibar? Wakakodishia na vyombo kama hivi. Makani ganji wewe pima mahala gako. Kiperumia na mabaga tu. Mkono. Wanji wadala wanji hano mlume wake angauka. Wanu wa kuinjira kote walikuoni yani.
Haleluya.
Bahati mbaya avi vyana vina siri mbahari. Avi vidodo vidodo avi. Avi vyana avi. Tiji kujinywa dindazi. Vina upwengule indazi. Firata langa kutaka kaka ina madevu matali kuliko gababa.
Haleluya.
Ile nakwambia ile baba amefika namna hii. Katoto baba, baba unajua akakambea katasema. Utia kuno nate fangana, utia kuno. Sole upolo hauna uliaje. Niwili na nerende. Leche chironje, sema amina. Lakini Yesu akifanya kazi njema kuna hasara hapo jamani. Kijana utajitunza, utachunga maisha yako. Baba ukiwa na hela kidogo, usiongeze wanawake, ongeza nyumba. Ungongeza wadala, waongeza matatizo. Soko ungagona kuli, umanyire akuli kuli salama. Wina uhakika kuli ali salama ila mdala wako hayo. Ali wagona kiwakanjira. Kumba tayari kutamu, sina shida. Echeta bana mlenga kaku we miago akule muona kwa mtamu. Ulambi wako tu.
Haleluya. Lakini kama ukiwa na Yesu unakuwa salama. Sema amina.
Njoo, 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 njoo uombe na watu. Nimechoka, njoo uombe na watu wewe kijana. Piga makofi kwa ajili ya mhubiri huyu. Huyu hapa ndio nilikuwa nataka jembe lenyewe.
Piga makofi na vigelegele. Kijana mwembamba ila Yesu aliye ndani yake ni mnene. Piga makofi na vigelegele. Haleluya.
Wengine kijana kama huyu kachoka mbaya kabisa. Ya pepile munde meno kote kalia kasakamiza Mungu.
Na vijogoo.
Piga makofi na vigelegele jamani. Endelea na maombi baba.
Jumlisha kuku.
Amempigie Yesu makofi tena. Ongeza kelele yako kwa Bwana. Haleluya. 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 Wangapi wameelewa? Ila mimi sijaelewa Samuel. Bwana Yesu asifiwe sana. Inua mkono wako juu tu. Na mimi umepata vingi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Funika macho yako. Unatamani Mungu akubadilishe. Tusimame mpaka kule nyuma, kuna watu wanaondoka. Najua mnawahi nini. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Inua mikono yako juu. Sema, Bwana Yesu, ninakuja mbele zako kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Ongeza sauti, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Ingia ndani yangu, badilisha maisha yangu, badilisha maisha yangu kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Kila utawala wa shetani ninaung'oa kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Kuna watu wanashangaa, sema kwa jina la Yesu, kila utawala wa mapepo yanayoendesha maisha yangu siku ya leo, ng'oka, ng'oka kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Pita e Bwana, pita e Bwana, pita e Bwana, kwa damu ya Yesu. Kila maroho ya kichawi yanayofuatilia maisha yangu kwa jina la Yesu, moto ushuke, moto ushuke, moto ushuke, moto ushuke. Shetani, mapepo, mapepo uliokamata tumbo, uliokamata tumbo, toka, Funika tu macho yako. Bwana Yesu asifiwe. Siku ya kesho itakuwa ni siku yetu ya ushuhuda. Bwana asifiwe. Yesu asifiwe sana. Kwa sababu hiyo, kama unaumwa uko hapa, naomba usogee mbele. Kama haumwi, rudi nyuma kidogo. Tunataka tufanye kitu hapa. Kesho ni siku yetu ya mwisho. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo usikubali ukaondoka na ugonjwa wako. Sogea tu hapa na Mungu atakuponya. Sogea, usiogope, na Mungu atakuponya. Unasumbuliwa na manguvu ya giza, usiku unaota mandoto mabaya, kimbia huku mara moja. Unaota mandoto unakimbizwa, unapaa. Sogea tu tuombe na wewe. Karabashandarabakura. Kuna tabia inakusumbua na umeshindwa kuacha. Kuna dhambi inakutesa na umeshindwa kuacha. Kimbia tu kwa Yesu. Kimbia kwa Yesu. Hiyo nafasi haiwezi karudi. Kuna watu wanaogopa, nikipita mbele nitaanguka. Kuanguka ndo nini? Bwana Yesu asifiwe. Au nadhani hata ukiwa uko uwezo kuanguka. Bwana Yesu asifiwe. Kuanguka ni uoga wa shetani. Bwana asifiwe. Sisi tunazungumzia Mungu akikuponya unakuwa huru kweli kweli. Amen. Tangia tumeanza walioponywa na ni wazima mpaka leo, nyosha mkono wako juu. Nyosha tu. Umeona? Kwa hiyo Mungu wetu anafanya. Amen. Kwa hiyo kuna tabia kijana unashindwa kuiacha, kimbia hapa tuombe na wewe. Kimbia hapa tuombe na wewe. Kuna tabia umeshindwa kuiacha, sogea tu. Unashangaa unakuwa ni mjeuri jeuri, haujui hiyo tabia imetoka wapi. Sogea tu tuombe na wewe. Karabashanda, inua mikono yako juu. Rabushanda rabakuri busiki. Pita Roho Mtakatifu na uwaguse watu hawa, waondoke na uponyaji wao. Jamani, usimwangalie mwenzako. Bwana Yesu asifiwe. Mwangalie mwenzako, hauna pa kumpeleka. Au wewe unamwangalia mwenzako, hauna pa kwenda. Bwana Yesu asifiwe. Yupo Yesu peke yake anaweza kukusaidia. Sogea tu huku mbele tuone mbele na wewe. Amen. Bado kuna watu wanashika hela na wajui zinapopotelea ni wapi. Unapanga mipango, kila mipango unaopanga inakufa. Kimbia huku tuombe na wewe. Tusianze kubembelezana. Bwana Yesu asifiwe. The time is end. Muda umeisha. Muda umeisha. Biashara unafanya biashara huoni chochote. Kimbia huku tuombe na wewe. Na shida yoyote unayoijua wewe inakusumbua, sio mpaka nihitaji. Sogea tu huku tuombe na wewe. Shida yoyote sogea tu, na Mungu atakupa ushuhuda katika jina la Yesu. Mungu aliye hai atakupa ushuhuda katika jina la Yesu. Sogea tu. Pengine uko hapa una ndugu yako ni mgonjwa, njoo huko. Amelazwa hospitali, yukoje? Sogea huko. Wewe ni mama mjamzito unaogopa, sogea. Mungu yuko kwa ajili yako. Inua mikono yako juu mpaka kule nyuma. Funika macho yako. Ila ukitaka kuangalia unaweza kuangalia, maana wengine wanaogopaga kufunga macho. Ngoja nimwangalie mtumishi. Endelea tu kuniangalia, mna shida. Bwana Yesu asifiwe. Sema kwa jina la Yesu. Ee Yesu, mtenda miujiza ambayo ilimfanya Simeoni aliyekuwa mchawi, ambaye alikuwa akiwashangaza wengi kwa uchawi wake, lakini aliposikia injili ya Filipo aliokoka. Kwa jina la Yesu huyo, kwa jina la Yesu ambaye tumesikia habari zake, kuanzia leo matatizo yangu ninayakabidhi kwako Yesu. Wewe uliyesema njooni kwangu ninyi nyote mnaosumbuka na wenye kulemewa na mizigo, nami nitawapumzisha. Ee Yesu, tuko mahali hapa, tumebeba mizigo ya familia zetu, tumebeba mizigo ya afya zetu, tumebeba mizigo ya uchumi wetu. Kwa jina la Amekaliwa kwenye mgongo wake kwa jina la Yesu. Endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba. Kuna mtu usiku wanakuchukua, wanakukalia usiku kwenye mgongo, kwenye mgongo, mabega yanauma. Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Ewe pepo unaokalia mgongo huyo mama, unaokalia mgongo huyo kijana, kwa damu ya Yesu, moto wake juu yako, moto wake juu yako, moto wake juu yako, moto wake juu yako. Magonjwa ya presha toka tia, magonjwa ya kisukari toka tia, magonjwa ya kila aina toka na uachie kwa damu ya Yesu. Endelea kuomba mpaka kule, usishangae. Unashangaa nini? Bwana Yesu asifiwe. Tuko kwenye vita, hata wewe haupo salama. Kuna vitu vijui shetani na watu wakiomba. Nataka nione kila mmoja akiomba, kila uwanja mzima omba. Usianze kunishangaa, omba. Endelea kuomba, endelea kuomba. Rapakoropo zakatai yakandarabakono kwa damu ya Yesu. Endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba. Mungu yuko hapa, Mungu yuko hapa. Endelea kuomba, endelea kuomba, usishangae, usishangae. Endelea kuomba. Mungu yuko hapa, Mungu yuko hapa. Matatizo yako yanaisha, matatizo yako yanaisha, matatizo yako yanaisha, matatizo yako yanaisha. Rabasaka yakandarabakono. Mungu yuko hapa, Mungu yuko hapa. Nasema Mungu yuko hapa, nasema Mungu yuko hapa. Moja, mbili, tatu, nne, tano, sita. Toka, achia mtu huyu, achia mtu huyu haraka, achia maisha yake, achia maisha yao, kila magonjwa yanayotesa maisha yako. Out! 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 In the name of Jesus. Out! Magonjwa ya tumbo, toka kwa kizazi chake. Out right now. Out right now. Mapepo, toka, achia watu hao. Achia mama huyu, achia mama huyu, achia mama huyu, magonjwa ya kipepo, toka haraka, achia maisha yao, achia maisha yao. Unafunguliwa, unafunguliwa, nasema unafunguliwa, nasema unafunguliwa. Out! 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 Rabashanda rabakora. Come out right now. Come out right now. Come out right now. Majini yote, magonjwa, magonjwa, mateso, kila tabia za kipepo zinaondoshwa ndani yako. Achia kizazi chao, achia maisha yao.
Tembea kila mahali, ukagusa kila mahali, achia kwa damu Yesu, tunavunja, tunateketeza, achia kwa damu Yesu, ukatembea kila mahali.
Uwe huru sasa, uwe huru binti, uwe huru sasa. Magonjwa yanaondolewa juu yako mama, magonjwa, mateso yameondolewa, mateso yameondolewa, mateso yameondolewa, mateso yameondolewa. Waliokutesa wanapigwa wao, waliokonea wanapigwa wao, wanaokutesa, pokea uponyaji wako, pokea uponyaji wako, pokea uponyaji wako, pokea uponyaji wako. Mizimu ya ukoo ikuachie, mizimu ya ukoo ikuachie kwa damu ya Yesu. Mateso yanakuachia mama, unafunguliwa, unafunguliwa, unafunguliwa by fire. Majini out, achia hiyo ndoa yake, achia maisha yao, achia maisha yao. Out, out by the name of Jesus. Toka nguvu za giza, achia maisha yao, achia maisha yao, achia maisha yao, achia maisha yao.
Mama, pokea uzima wako, pokea uzima wako, pokea uzima wako.
Wewe ni Mungu usiyeshindwa. Tunasema asante kwa neema zako. Takasa
Uwe huru sasa, uwe huru sasa, uwe huru sasa.
achia Bwana, kawakomboe, kawakomboe, kawakomboe.
Wakuachie, wakuachie, waachie maisha yako, waachie na ndoa yako, waachie mipango yako.
Achia, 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 moto, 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 katika tunafungua.
Hiyo tabia inaondoshwa ndani yako, inaondoka ndani yako kwa mamlaka ya jina la Yesu. Majini yote, pepo, nyoka, achia maisha yao, achia maisha yake, achia maisha yake. Umefunguliwa kwa damu ya Yesu. Pokea neema, pokea neema kwa jina la Yesu.
Achia kwa damu. Pokea, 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 pokea. Rika mamlaka yote likasaba.
Inakwenda kuharibu inaharibu hiyo nguvu yote ya inakwenda kuangamiza falme zote, kila connection zote katika jina la Yesu.
Riko sikiri Riko siri bukata bukata. Orika saya bukata.
Bwana Yesu asifiwe.
Ninafunga kila mlango.
Nani moyo wake unaenda mbio?
Riko siri bukata bukata.
Nyosha mkono wako.
Orika siri bukata.
Unasikia moyo wako unauma?
Orika saka.
Unasikia moyo wako unauma? Sasa sogea. Kama unasikia moyo wako unauma, sogea. Moyo tu unaenda mbio. Harabashaka. Yuko msaada wa Mungu kwa ajili yako. Sogea tu hapo.
Wewe jini fanya kazi ya kuziba kuzuia nguvu ya Mungu kwa jina la Yesu.
Unasikia moyo unauma? Naomba kama nimeshakuombea unaweza kurudi nyuma.
Kwa jina la Yesu, yule huyu ambaye
Tunaenda kumalizia kazi.
katika makaburi asionekane kama ni mtumishi wa Mungu katika jina la Yesu wa Nazareti aliye hai, damu ya Yesu inakuja ikamkomboa katika jina la Yesu.
Unasikia moyo wako unakuuma. Moyo unaenda mbio. Hata kama sio leo lakini wiki hapo ulikuwa unasikia moyo wako unaenda mbio. Sogea tuombe na wewe. Sogea tuombe na wewe. Yupo Mungu kwa ajili yako. Karabashana. Naomba kama nyie msimu mkarudi nyuma. Sogea. Unasikia moyo wako unakuuma.
Usikae nyuma ya mwenzako, kaa kwenye mstari huu
Moyo unakuuma. Ndio tunamaliza hivyo, kesho ukashangaa tunamshukuru Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo usije ukaona mimi siendi. Kaa. Bwana Yesu asifiwe.
Mlechere mbula zenyu.
Moyo wako unakuumaga, sogea.
Mlechere mbula zenyu. Mlechere moda Mungu.
Moyo unakuumaga, sogea. Sogea upande ule. Harabashaka. Watumishi, naomba tuendelee kuwaombea. Harabashanda rabakoria.
Asante Mungu aliye hai kwa kuonekana kuanzia sasa.
Funika macho yako, anza kutafakari ndani yako.
Tupo mbele zako Bwana, watazame watu hawa
Mwambie Mungu aponye moyo wako.
katika
katika jina la Yesu.
Mwambie
jina la Yesu Kristo
Tazama shida
aponye moyo wako.
wa Nazareti aliye hai.
zao, ponya moyo kwa damu ya Yesu,
Mwambie Mungu
Ninakamata kila
ukaponya
aponye moyo wako.
mapepo yaliyokalia moyo,
moyo kwa damu ya Yesu aliye hai.
Mwambie Mungu aponye moyo wako.
Tunasema asante kwa neema zako. Achia kwa damu ya Yesu, achia kwa damu ya Yesu, achia kwa damu ya Yesu.
Mwambie Mungu aponye moyo wako. Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu.
Tunafuta kila jina, achia kwa damu ya Yesu. Riko suri riabakasata, tunaachia nguvu Yesu ndani yake
Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu.
Katika jina la Yesu,
Hawa wanaokutafuta kwenye ulimwengu
katika jina la Yesu.
kila roho za mateso
wa roho hawatakupata tena.
Ukaonekane kwa damu ya Yesu, ukaonekane kwa damu ya Yesu.
zinazoachilia uchungu kwa jina la Yesu,
Hawatakupata tena.
Achia kwa damu ya Yesu, achia
ardhi ikawe moto, ardhi ikawe moto, ardhi ikawe moto
Hawatakupata tena. Hawatakupata tena.
achia kwa damu ya
kwa jina la Yesu Kristo.
Kwa jina la Yesu.
Yesu. Moto
Moto mara saba,
Kwa jina la Yesu.
achia, achia,
moto mara saba,
Yesu, ukipenda
achia, achia, achia,
moto mara saba.
waokoe watoto wako.
achia, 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 achia.
Wewe uliyekalia umoyo, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, ninaachilia moto ukapite, moto ukapite, moto ukapite, moto ukapite.
Yesu, waokoe watoto wako. Yesu, ondolea hayo mateso ya maumivu ya moyo katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti.
Toka, achia huo moyo, toka, achia kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai.
Wewe Yesu unasema linda moyo wako kuliko vyote vilindavyo. Tazama, mioyo ya watoto wako imeshambuliwa na adui, na shetani amekaa ndani yao akitawala ndani ya moyo wao na kuwaletea shida.
Damu ya Yesu, damu ya Yesu ikavuruge kila takataka ambazo wameachilia kwenye mawazo, wameachilia kwenye huo moyo, wameachilia kwenye nafsi,
Ninatangaza kuanzia muda huu waanze
Tunafuta kila alama.
katika jina la Yesu
Achia kwa damu, achia
kufunguliwa kwa nguvu za Mungu
tuna amani,
kwa
aliye hai, kwa nguvu za Mungu aliye hai, kwa
tunaachilia amani
ukafungue
jina la Yesu.
damu ya Yesu, katika jina la Yesu Kristo wa
katika jina la Yesu, katika jina la Yesu,
Wewe unaumwa moyo,
Nazareti aliye hai, kila takataka ambazo
ukaonekane kwa damu ya Yesu, ukaonekane kwa damu ya Yesu.
moyo wako unauma
Wewe ni Mungu usiyeshindwa, tunasema asante kwa neema zako.
wamekuingiza kwenye huo moyo, kwa jina la Yesu Kristo, kukukatisha tamaa ya kuishi,
eh?
Achia kwa damu ya Yesu.
unaona kufa ni
Wewe ni Mungu usiyeshindwa.
Unakimbia kama upepo,
bora kuliko kuishi, kwa
Rikaza
moyo
jina la Yesu.
ulisema mtalo wako ni upanga
unakimbia kama upepo.
Wewe jini mauti ambaye uliingia kwa mtindo wa kuwaza, kwa
ukatao kuwili, ukaonekane kwa damu ya Yesu. Achia kwa damu ya
Baba, asante kwa
jina la Yesu Kristo,
Yesu, achia
ajili ya
anza kumwachia huyu
kwa damu ya Yesu, achia
mtumishi wako huyu,
mwanamke haraka.
kwa damu ya Yesu, achia kwa damu ya Yesu, katika jina la Yesu.
kafungue akakatoto katika jina la Yesu.
Tunafungua, tunafungua,
Nguvu za Mungu ziwe juu yako
Ongeza mwendo,
tunafungua. Achia, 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 achia,
katika jina la Yesu. Na wewe moyo wako
nipotezee muda,
achia, achia ulimwengu,
unauma,
usinipotezee muda wewe jini,
achia, achia, achia katika jina la Yesu.
panda haraka kwa jina la Yesu.
Ribao nilibokosata,
arabasha
Ndio,
achia, ukamwachie, ukamwachie kwa damu ya Yesu.
shetani achie tu. Wewe na wewe moyo wako unauma,
Achia kwa damu ya Yesu, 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 katika jina la Yesu.
kwa jina la Yesu, kwenye huo moyo kwenye huo moyo huwezi vumilia, huwezi vumilia huo moto, huwezi vumilia huo moto,
Siribo mimi
arabasha raba.
huwezi vumilia huo moto, huwezi vumilia huo moto, huwezi vumilia huo moto, huwezi vumilia huo moto kwa jina la Yesu Kristo.
baba sata baba, achia kwa damu ya Yesu. Rikasa tazama Bwana Mungu hai, ukatenda miujiza ndani yao katika jina la Yesu.
Kila ngome ambazo umejenga, kila ngome ambazo umejenga, kila ngome ambazo umejenga, kila ngome ambazo umejenga kwa jina la Yesu Kristo, ni kuteketea, ni kuteketea, ni
Tazama shida alizonazo Bwana, kwa jina ukamfungua kwa damu ya Yesu. Riko siribo na ukatobeka mali katika jina la
Baba, asante kwa ajili ya uponyaji wako.
kuteketea kila mahali ambapo umejificha kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, kwa jina la Yesu wa Nazareti aliye hai, katika jina la Yesu wa Nazareti aliye hai, moto unapita, moto unapita, moto unapita, moto unapita.
Wewe na unaumwa moyo unakuuma saa ngapi? Baba, mponye mtu huyu, mponye mtumishi wako, Damu ya Yesu.
Kwa jina la Yesu wa Nazareti hai, katika jina la Yesu, moto, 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 kwa jina la Yesu, moto, moto, moto.
Damu. Nani amekupa hiyo?
Haya, ongeza mwendo haraka, panda na wachie kila mikataba mlikula naye.
Nani amekupa hiyo? Eh? Alikupa cha nini? Ni cha nini hichi?
Sasa ile mikataba mliofanya ninaikata kwa damu ya Yesu.
Eh? Alikupa cha nini?
Iwe mlifunga mapingu ya minyororo, iwe ni minyororo ya chuma, hakuna kitakachosalia.
Alikupa cha ngapi? Eh? Yuko wapi wewe yao?
Panda haraka wewe.
Kwa jina la Yesu, maroho ya kiganga yaondoke ndani yako binti. Kwa jina la Yesu, funguka na uwe huru.
Unauona huo moto ulivyo mkali? Unauona huo moto ulivyo mkali?
Sogea, sogea, sogea.
Unauona huo moto ulivyo mkali?
Moyo wako na moyo.
Unauona huo moto ulivyo mkali? Huwezi kuvumilia huo moto, huwezi kuvumilia huo moto, huwezi kuvumilia huo moto. Hapo sio pa kwako, hapo sio pa kwako.
Pepo mliokaa ndani yake, pepo mliokaa ndani yake, ndani ya moyo wake, huna mamlaka.
Ngome zote, ngome zote, ngome zote, ngome zote, ngome zote, ngome zote ni kuanguka, ni kuanguka, ni kuanguka na kuharibika kwa jina la Yesu.
Nasema huna mamlaka. Out by the fire of Holy Ghost. Out! Out! Funguka na uwe huru. Funguka na uwe huru.
Sumu za kichawi,
Kila roho zinazokuandama hazina mamlaka juu yako. Umefunguliwa kwa damu ya Yesu.
wewe uliyekalia, wewe uliyekalia, umekamatwa,
Moyo wako umepona. Maroho ya kuzimu toka, achia haraka.
umekamatwa, umekamatwa.
Yes. 1, 2, 3.
Iwe uliingia kwa mtindo wa sumu ya nyoka, kwa jina la Yesu wa Nazareti aliye hai, katika jina la Yesu.
Pepo uliojificha kwenye mgongo, hutakaa. Nasema mimi hutakaa. Hutakaa. Hautakaa. 1 kwa moto.
Kwa jina la Yesu.
2,
Wewe, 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 muda umeisha, muda umeisha, muda umeisha. Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
4. Lipuka na upotee.
Ongeza mwendo.
Lipuka na utoke ndani yake.
Muwe mlimficha kwenye mapango, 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 mapango.
Utakaa na kuona wewe pepo. Rabashaka na kuona, na kuona hata ujikaushe vipi. Hata ujikaushe vipi, moto unapita ndani yako. 3. Rabashanda rapa koria manta. Toka, achia haraka. Toka, achia haraka. Katika jina la Yesu. Unaona na mwaga sisi. Eh? Usiku. Yesu mponye msichana huyu. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Funguka kwa damu ya Yesu. Huo moyo wako hautauma tena. Huo moyo wako hautauma tena. Ninaondoa majini yanayokufuata usiku. Hao wachawi wanaokufuata usiku kukutumikisha. Toka kwa jina la Yesu.
Chomoka hapa, muda wako umeisha, uliokaa ndani yake.
Njoo. Wewe
Haijalishi ulimficha huyu mwanamke kwa miaka mingapi.
nikianzaga kwenda shule saa ngapi? Ndio huwa unasikia maumivu.
Panda haraka.
Majini mnamkataza binti huyu asisome.
Damu.
Toka haraka kwa jina la Yesu.
Wewe unayejazaga uchungu kwenye, unayejazaga uchungu kwenye hicho kifua, katika jina unayemkatisha tamaa ya kuishi, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, ninaachilia damu ya Yesu ikapite, ikapite, Yesu ikapite,
Toka, achia we pepo. Leta hapa. Kwa jina la Yesu. Ewe pepo, unamzuia binti huyu asisome. Enyi wachawi mnamzuia, kwa damu ya Yesu wapigwe kwa moto. Naamuru fimbo, malaika wa Bwana chapa fimbo. Out. 7. Funguka na uwe huru. Funguka na wewe moyo unauma.
katika jina la Yesu wa Nazareti aliye hai. Wewe jini ambaye umeachilia uchungu ndani ya mwanamke huyu, ukaharibu mfumo wa mzunguko wa damu, kila siku anasikia mapigo ya moyo yanaenda mbio.
Wachawi wanaokufuatilia usiku na kukutumia kwa umri wako, au wachawi wapigwe. Na kataa kutumikishwa kwa huyu msichana mdogo kwa jina la Yesu.
Jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, nina ikapite katika jina la Yesu.
Nguvu za giza, come out right now.
Pokea kuwekwa huru kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai.
Hutaweweseka tena kuanzia leo.
Ninaachilia moto ukapite, ninaachilia moto ukapite, ninaachilia moto ukapite, ninaachilia moto ukapite, ninaachilia moto ukapite katika jina la Yesu wa Nazareti aliye hai.
Ninakufunika kwa moto wa damu ya Yesu.
Moto ukapite, moto ukapite, moto ukapite, moto ukapite, moto ukapite katika jina la Yesu.
Wanaokuzuia usisome hawana mamlaka.
Kila walioteswa maisha yao ni kuharibika, ni kuharibika.
Nasema hawana mamlaka. Nasema hawana mamlaka. Wanaofuatilia elimu yako hawana mamlaka.
Kila mifumo waliokutengenezea ni kupigwa, kupigwa kwa moto kuanzia kwenye kiuno, kwenye mgongo, natuma moto kwenye mgongo, natuma moto kwenye kifua, natuma moto, natuma moto, natuma moto, natuma moto kwenye tumbo, ni moto kichwani, katika jina la Yesu.
Funguka na uwe huru. Funguka, hayo mateso utayaona tena juu yako katika jina la Yesu. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Uko salama katika jina la Yesu. Mbona unakimbia? Mungu asante kwa ajili ya uponyaji wako.
Hakuna kutulia mahali mlipojificha, ni moto
Wewe. Asante Mungu kwa ajili ya uaminifu wako. Mponye mtu huyu
kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, Kwa jina la Yesu.
kwa jina la
Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Ndio. Kwa jina la Yesu. Ngome zenu zote ni kuanguka. Ngome zenu ni kuanguka. Ngome zenu ni kuanguka. Katika jina la Yesu. Wanazareti hai. Ni moto, ni moto. Ni moto, ni moto. Kila mahali. Mmejificha miguuni. Mmejificha miguuni. Napiga hizo ngome. Napiga
Kipawa cha huyu msichana kimekombolewa kwa damu ya Yesu. Nguvu za giza ulokamata kipawa. Toka haraka, achia. Toka, achia, mlete hapa.
Panda haraka uachie.
Toka, achia hicho kipawa. Hicho kipawa cha huyu.
Roho za mizimu mliojificha miguuni.
Wewe, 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 umekosea.
Katika
Umekosea. Leta, msogeza hapa. Malaika wa Bwana achapwe fimbo huyu.
naachilia moto. Ninaachilia moto.
Mlete, mwachie, mwachie.
Ninaachilia moto.
Malaika wa Bwana, fimbo za kueleweka.
Ninaachilia moto.
Fimbo za kueleweka. Fimbo za kueleweka. Fimbo za kueleweka. Fimbo za kueleweka.
Wewe
Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kuna watu hawapigwagi. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Achia hicho kipawa cha uimbaji. Achia hicho kipawa cha uimbaji. Achia hicho kipawa haraka. Achia hicho kipawa haraka. Mshike, mshike miguu hivi. Shika hapa. Festo, shika hapa. Msichana, msichana shika. Njoo kwa njoo shika.
Akae kwenye jukwaa.
Wasichana wape miguu hiyo. Wewe shika hapa miguu. Njoo wewe.
Achia kwa damu Yesu. Achia kwa damu Yesu. Achia kwa damu Yesu. Achia kwa damu Yesu.
Wewe njoo shika hapa.
Achia kwa damu Yesu. Achia kwa damu Yesu.
Inua juu. Leta hapo, unapiga. Msogezeni hapa, msogezeni. Unapiga mtumishi wa Bwana. Hicho kipawa achia haraka. Nasema wachawi, achia hicho kipawa cha uimbaji. Hicho kipawa cha uimbaji sio cha kwenu. Hicho kipawa alikuwa anaimba kwaya, nikamfukuza mbali na kwaya. Ninakataa. Naamuru fimbo za moto, fimbo za moto, wapigwe, wapigwe, piga, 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 wapigwe, piga wote, piga wote, napasua kuzimu kwa damu ya Yesu. We pepo, kuna watu sio wa kuraushia ngumi, sawa? Umeelewa? Enda. Lakini asante Mungu kwa ajili ya uponyaji wako. Asante Mungu kwa ajili ya uponyaji wako. In the mighty name of Jesus you are free. Una shida gani? Mgongo wako uko salama. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, uwe salama. Miguu yako unasikiaje? Bado. Bado. Baba, katika jina la Yesu ninatangaza uponyaji kwenye magoti yake. Ninatangaza sasa hivi. Pokea uponyaji kwenye magoti yako. Pokea uponyaji kwenye magoti yako. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, uwe huru na mgongo wako uwe salama katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Asante Mungu kwa ajili ya kumponya mama huyu. Fanya hivi. Fanya hivi. Unasikia? Fanya hivi, fanya tu. Upi huu au? Mungu, asante kwa ajili ya uponyaji wako. Asante kwa ajili ya uponyaji wako. Asante Mungu, ninakuamini wewe. Umeponywa katika jina la Yesu. Unasikia? Kuwa na imani. Wewe fanya tu hivyo, sina haraka. Sema asante Yesu kwa kuniponya. Asante Yesu kwa kuniponya. Fanya hivi. Asante Yesu kwa kuniponya. Asante Yesu kwa kuniponya. Kwa jina la Yesu. Unajisikiaje? Simshukuru. Funguka. Funguka tumbo lako. Funguka maisha yako. Shetani mwachie mama huyu. Shoto kulia moto. Shoto kulia moto. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Efata. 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 Na uwe mzima tangu leo. Uwe mzima tangu leo katika jina la Yesu. Unajisikia? Nani anaumwa? Unajisikia? Unajisikia vizuri? Yesu vizuri.
Unajisikiaje? Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, hao wachawi wanamfuatilia mtoto huyu na kumfanya alie usiku na kumchukua kichawi kwa ajili ya kumtumikisha. Ninakataa wa uchawi kwa mamlaka ya jina la Yesu. Ninamfunga umchawi na kumtupilia mbali. Hatalia tena usiku wala hatatumika tena kuteswa na wachawi. Ninakataa juu yako. Pokea uwezo wa Mungu aliye hai na Mungu akufunike kwa uwezo wake. Jesus. Unaumwa? Sasa hivi unasikia mama tumbo nani? Hebu nyosha mkono wako juu. Sema asante Yesu kwa kuniponya. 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 Hebu angalia. Bado. Umepona? Vyote vimeisha. Unajisikia? Sasa hivi unasikia nauma? Nyosha mkono wako juu. Hichi kitu umesikia. Nyosha mkono wako juu. Sema asante Yesu kwa kuniponya. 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 Kwa kupigwa kwako mimi nimepona kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu wewe ni mzima. Usikiliza Mungu kama bado naumia. Miguu, hebu fanya kama miguu kitu ambacho ulikuwa huwezi kufanya.
Natembea tu vizuri ila maumivu
Yameisha. Hausikii kabisa. Basi unaweza ukarudi. Mganga alikwambia utaona. Nyosha mkono wako juu. Nyosha na huu mwingine. Maneno yote yaliyonenwa na mganga juu yako yamefutwa kwa damu ya Yesu. Ewe mganga, mganga, hayo maneno ulionena juu ya ubinti ninayafuta kwa damu ya Yesu. Ataolewa na atazaa watoto. Ataolewa na atazaa watoto. Ewe majini yote yaliyotumwa juu yake, out! Come out right now. Come out right now. You. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Umefunguliwa kwa damu ya Yesu na maneno yote yamefutwa na utaolewa katika jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Yesu asifiwe. Hebu naomba, hapa kulikuwa na waimba kwaya alafu ukaacha, au una karama yoyote ndani yako na unatamani we mhubiri, we mwimbaji binafsi, we ni kimbia hapa mara moja. Ulikuwa unaimba kwaya ukaacha, kimbia hapa. Una kipawa chochote au ndani yako una shauku ya kipawa, kimbia hapa tuombe na wewe tunamaliza. Ukiogopa unabaki kama ulivyo. Haipo. Haya, nataka kuwa mhubiri, kimbia hapa. Haya basi, Mungu wa mbinguni awabariki sana. Amen. Karibu baba kwa ajili ya matangazo mengine.
Alpha and Omega Glory to God Ministry. Tembelea chaneli yetu ya YouTube. Usisahau kulike, kucomment na kusubscribe.
Mungu wetu habadiliki.